Hata ukiwa unatubu Mungu hapendi. Yaani Jumapili iliyopita umeenda umetubu, umeungama dhambi zako zote. Jumapili iliyofuata na tena mbele umefanya tena hivi. Jumapili nyingine tena hivi. Wewe bwana hujaamua kuacha.
Hujaamua kuacha.
Hujaamua?
Kuacha.
Ukitaka kwenda kutubu hakikisha umeacha kila kitu. Kama ulikuwa unapiga shisha acha.
Acha.
Ulikuwa unahangaika na wanawake wa Sinza pale acha. Sijui ulikuwa unahangaika na wake za watu acha. Ulikuwa unatamani mke asiyokuwa mke wako acha. Ulikuwa mwizi acha. Usizini baba, oa. Ndio umeamua kuacha.
Japokuwa mpira ni mchezo wa makosa inabidi aachwe.
Sasa Che Fondoh Malone ameenda kuomba msamaha kwamba of course ameumia, ameregret makosa yake, amegharimu timu. Lakini brother, ni makosa yaliyojirudia. Che Fondoh Malone, takwimu zangu zinaniambia kwamba alifanya makosa dhidi ya Al Ahli Tripoli. Akafanya makosa dhidi ya CS Constantine. Amefanya makosa dhidi ya CS Sfaxien. Amefanya makosa dhidi ya Bravo do Maquis. Imebaki timu moja tu katika mechi ya kumaliza dhidi ya Constantine katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hizo zote alikuwa anafanya makosa yale yale yanayojirudia. Kwanza anapiga pasi za nyuma. Brother, kama huna assurance ya hii pasi itamfikia goalkeeper usipige. Back pass. Wanapiga back pass, watu wanaweza kupiga Arsenal wale. Kaige Che Fondoh si aende pale Arsenal akaangalia kina Saliba anafanya nini?
Piga back pass zinafika.
Back pass zinafika bro. Yaani mtu anajua sasa nikipiga goalkeeper Raya anasogea.
Au kujiamini sana.
Angalia Gabriel Magalhaes anapiga back pass sawa, zinafika, lakini lazima ujue distance ya goalkeeper na huu mpira unaopiga lazima ujue uwe na hayo makadirio. Kama una makadirio wewe sio beki mzuri. Ni beki jina eti Che Fondoh Malone, ukuta wa Jericho, ukuta wa Berlin, majina kibao, lakini makosa anafanya kitoto tu. Yaani unafanya makosa ya kujirudia. Alipiga pasi dhidi ya Sfaxien mapema kwa Mkapa. Miguu kama vile inamlenda ile. Unapigaje pasi ya vile bwana?
Nisijakaa sawa.
Yaani mwisho wa siku amegharimu Simba. Leo najua wana Simba waongei. Na hii naisema tu, mashabiki wetu ni wanafiki sana.
Hamna, wameongea.
Mashabiki wameongea?
Wameongea sana, wamesema Wanahitaji mbadala, lazima apewe mtu ambaye atakufanya kumchallenge.
Safi. Kama wameongea sawa. anaweza kwenda kumchallenge. Sasa kama mashabiki wa Simba wameongea, nawapenda. Nawapenda na nawakubali kwa sababu mwisho wa siku msituachie sisi tukawa tunaongea, kwa sababu sisi tunaongea vitu vilivyonyooka na ndo kazi yetu.
Vitu vimenyooka.
Ila mashabiki hawajaongea sana. Unajua kwa nini hawajaongea sana? Kwa sababu Simba tayari yuko robo finali. Ingetokea Simba anapasuka na Bravo, yule Che Fondoh asingerudi hapa.
Wangeachana huko huko hapo.
Au ndio sababu ya kwamba naomba msamaha.
Wangeagana naye. Msamaha naomba kwa sababu moto si umewaka. Kwangu mimi kufinalize kama mzee wa friji bovu, mzee wa kupasua majipu, naweza nikasema kwamba Simba waangalie utaratibu wa kumpata beki mwingine ambaye ataenda kumchallenge Che Fondoh Malone. Unajua shida iko moja. Karabu ni beki mzuri sana, Karabu Chamou. Hajaaminiwa. Kuna watu wanasema eti oh, Karabu na mwenzake wanacheza namba 1 na brother yake Hamza. Moja namba 4, moja wale namba 5, namba 5. Che Fondoh yeye walau alikuwa amejitanabaisha tofauti na wenzie. Lakini ukiangalia Karabu he can play. Yule jamaa anaweza kucheza hata full back ya kushoto. Power shoot yake ya mguu wa kushoto kwa maana sana. Long pass anazipiga kama CG pass kwa hawa. Lakini pia urefu wake, height yake inambeba sana. Ukiangalia pia makosa, hana makosa ya kujirudia rudia. Unaangalia tu mchezaji. Unaweza ukaweka CG pass kwa hawa na mwenzake Joshua Onyango alikuwa namba 1. Sio alikuwa anafanya tu vizuri pale. Kwa hiyo mimi naamini amefanya makosa manne mfululizo, alafu kwenye mechi ngumu, mfano Simba angepasuka na Bravo, si ungeona wangesema hatumtaki te, lakini leo amempa nusu msamaha.
Manne mfululizo.
Ile inaitwa nusu msamaha kwa sababu Ateba kafuta akasaisha, Simba amepata walau hiyo pointi moja, Simba ameenda robo finali.
Ateba amefuta makosa yake.
Kwa hiyo pointi yangu mimi ni kwamba Simba lazima wapate mbadala. Kama hawatataka kumwamini Inspector Karabu, basi watafute mbadala wa Che Fondoh Malone kwa sababu ana makosa anayojirudia na iko siku atakuja kuwagharimu katika mechi ngumu na muhimu kweli kweli. Either wamefika labda nusu finali, anataka kwenda finali akachoma. Lazima upate mtu wa maana kweli kweli ambaye atakuja kumchallenge ili aache yale makosa kujirudia rudia. Mimi naona embu ampe Karabu.
Nafasi.
Wampe Karabu Chamou nafasi. Yule Karabu Chamou akimpa nafasi ya mechi 4. Yes, amechoma mechi 4. Mechi 4 bana, Che Fondoh Malone mechi 4. Ile Al Ahli Tripoli unalipia fidia, unakaa mkeka. Ile ya Sfaxien unakula mbao ndefu, unalipia gharama ya makosa uliyofanya. Dhidi ya Constantine unakula zako benchi, unalipia gharama uliowafanya yale yote unalipia, na ile ya Bravo de Maquis zote unalipia hizo mechi 4. Alafu akitoka hapo ndo atakuwa anajua raha ya benchi. Hajakaa benchi yule jamaa. Simba wengi wanakaaga benchi, yule jamaa hajakaa benchi.
Watu wamempa Sana nafasi.
Amempa sana nafasi. Kama ni fatika au kama ni kujiamini kupitiliza au kama kuna sababu nyingine binafsi, hapo ndiko utajua kwamba mchezaji kweli lengo lake ilikuwa ni kuisaidia Simba. Makosa hovyo. Kwa hiyo inabidi yale benchi baba. Mbona wengine wanakaa benchi? Mimi nakwambia ingekuwa ni mzawa ndio imetokea fanya yale makosa mzawa. Kaka, ndio bye bye shughuli.
Ingevumiliwa. Bye bye.
Mdogo mdogo angalia alifanya makosa Kennedy Wilson Juma dhidi ya Namungo pale Ruangwa Lindi. Simba tayari anaongoza goli 2-1. Dakika za jioni Kennedy anachoma, ngoma inaisha 2-2 chini ya Mgunda. Hajacheza tena. Mpaka akaondoka zake Singida Black Stars.
Hata kazi atumo.
Hussein Kazi akaja akachoma na yeye.
Mechi ya dabi.
Mechi ya dabi ya Kariakoo alivyochoma tu. Yuko wapi hadi leo anabeba mabegi ya wenzie pale. Anacheza? Hachezi. Kevin Kijili akajidokoa. Yuko wapi? Hachezi. Kwa nini wazawa wakifanya mistake moja moja tu, only one mistake, wanakaa benchi? Ila wa kigeni mistake nne bro, afu kwenye mechi za kimataifa anaendelea kucheza. Kwa hiyo kuna ubabaishaji pale kwamba uofu, kuogopa pia wachezaji kwamba mchezaji fulani ni mchezaji akiondoka sijui tutafanyaje na nini.
Akiondoka sisi tutafanyaje?
Sijaona level na ubora wa Che Fondoh Malone mimi binafsi kwamba eti ndio top kweli kweli, alishawahi kucheza Simba top kweli kweli.
Kama unaweza kumfananisha kuna mtu bwana alikuwepo hapa, naweza nikamfananisha na huyu akawa bora.
Tena hata Serge Pascal wao angekuwa sio age, hakuna beki wa kumfikia kabisa.
Pale Simba Sport Club.
Yaani kwa namna ambavyo alicheza Serge Pascal wao ni age tu ilikuwa inamhukumu, lakini brother ana matukio yote anatafsiri kwa bora.
Ana vitu vingi.
Long pass zote zote zinafika, alafu ni commanding defender. Che Fondoh Malone anacheka cheka uwanjani, commanding gani defender bwana? Commanding gani wa vile? Na anamfanyia matatizo aonekane Abdulrazak Hamza wa ovyo kwa sababu yake yeye. Sasa matukio mengi ya kwake Abdulrazak anaenda kusafisha. Kwa hiyo kwangu mimi lazima apate mtu ambaye ana uwezo huo wa kuhakikisha hana makosa. Kwani unapiga pasi za nyuma? Sawa, tunajua goalkeeper anapenda Pinpin Camara, ni sweeper, anapenda sana kupiga kuanzia build up chini. Lakini sio ya vile bro. Lazima upate ya uhakika. Kwa hiyo kwangu mimi lazima Simba amweke bench mechi hizo mpaka akili mkae ndo aje acheze.
Pengine hapo hapo kwa Simba Sport Club.
Haujamaliza, Chef ndio hujamaliza. Unataka nini tena?
Si kwa Simba Sport Club hapo hapo.
Ehe, sawa sawa.
Dirisha linaenda kufungwa na umesema Che Fondoh Malone lazima apate mbadala wake. Unaona Simba Sport Club kwenye CAF Confederation kama wakiendelea kumpa nafasi Che Fondoh Malone kufika kwenye ile adhima yao ya kuleta kombe hapa nyumbani, manake ukija kuangalia back four ya Simba Sport Club ikiwa imara ndio Simba Sport Club anaweza kufanya vizuri.
Hawezi akapata mbadala sasa hivi. Tutakuwa tunaongopea watu, na mimi sijazoea kukaa eti hapa mbele ya umma nikaanza kutumia nishati yangu vibaya kuwaongopea. Simba hawezi akapata central defender sasa hivi, na ukiangalia haraka haraka pia bado kwanza hawakuwa na hiyo plan. Kesho dirisha linafungwa, hawakuwa na plan ya kusema wanatafuta central defender, na of course walimleta Karabu. Karabu si yule pale, Warause ni kazi pale bench acheze, sio? Kwa hiyo wachezaji wako pale, ndio maana wamesajiliwa. Sio kwamba eti labda Karabu Shamu ndo mbadala tu wa yule nani Abdulrazak Hamza, lakini anaweza kama mbadala hata wa Che Fondoh Malone. Tia nje uone, atatia adabu. Ukiweka nje, piga kistuli ule. Yaani ule Che Malone Fondoh, piga kistuli. Unajua maana kupiga kistuli?
Lazima akae chini. Kula benchi, kula ubao.
Kistuli inauma bro. Piga kistuli. Piga kistuli akae mechizi. Yale aliyofanya makosa niliyoyataja hapo. Al Ahli Tripoli, Bravo Marquis, Constantine pamoja na Sfaxien. Alafu uone.
Friji Bovu, kwa usajili ambao umefanyika, unaupa asilimia ngapi?
Hawezi wakapata. Simba. Simba wamesajili bro. Simba wamesajili sana. Ndio tulikuwa tunasema Simba katika misimu mitatu iliyopita walikuwa wanaboronga kwenye usajili na walikuwa wanawapigaje, walikuwa wanakula hela pale bwana. Watu walikuwa wanapiga vistuli kweli kweli pale. Yaani mtu anasema ngoja nisajili, kila mtu analeta mchezaji wake. Mfano mimi pia nilikuwa ningeweza pale kupeleka mchezaji.
Udalali pale.
Sema tu nilikuwa sijashtuka, nilikuwa sio wakala mimi. Ningekuwa wakala, ningezipiga hela za Simba. Maana ilikuwa mtu anakuambia bwana, na mchezaji wangu bwana, wapi? Huku bwana ashacheza ligi ya Morocco, anaitwa Sawadogo. Haya, Sawadogo alipelekwa Simba, msimu mzima hajacheza, alikuwa na injury. Kaenda pale kala hela ya signing fee pale. Kwanza hata majaribio hajafanyiwa. Watu wakitaka jambo lao wakamuingiza kwenye kikosi.
Moja kwa moja kwenye kikosi.
Signing fee kala mshahara, kala bonus, na ukitaka kumvunjia mkataba lazima mlipe. Chuma kimekaa pale, hakijacheza babu. Kinaingia kinatembea uwanjani.
Watu wakaja bwana yeye na Jobe.
Jobe, haya, wakamuondoa Firi pamoja na mwenzake Jean Baleke. Akamleta Jobe na Fred funga funga. Unaona upigaji huo? Mtu ametoka kucheza ligi ya Kazakhstan huko.
Udalali
Kazakhstan kuna ligi gani?
kuna ligi kweli kweli.
Jobe likaletwa bwana Jobe na marasta yake, anambia Jobe nyoa mwanangu, labda utatusaidia. Kanyoa wapi? Jobe huyo kaondoka na signing fee.
Alafu mbaya zaidi wachezaji wa kigeni hasara wanaotia, work permit lazima ulipiwe. Makazi, wewe umetoka kwenu Matombo Morogoro, ni hapa tu na Abudi pop umefika. Abudi au Shabibi. Lakini wenzako wanatokea mbali Gambia kule, mtu anatoka Gambia. Kwanza sio Gambia, alikuwa anacheza Kazakhstan. Inabidi ale mwewe, akifika lazima alipiwe pale work permit. Alafu anapewa apartment. Wachezaji wengi wa Bongo si wanakaa Magomeni, Tandale, sio wengine, sio elewa Buza. Lakini wale wanakaa unakuta Masaki, sio Mbezi Beach, apartment, wanalipiwa kila kitu baba. Lakini wanaenda kufanya vitu vya hovyo. Simba walimwacha Chama na Miquissone, wakaleta rundo la wachezaji 8. Kina Duncan Nyoni, unakumbuka? Kina Junior Lukosa, yule Lukosa mzee ndo hata hajacheza. Mwamba mmoja alishia airport anaitwa Peter Mduha. Mmoja alikuwa anaitwa Perfect Chikwende, aliwafunga tu Simba kwenye mechi dhidi ya AC Platinum wakamchukua na hata hajafanya chochote. Kwa Simba kuna madalali walikuwa wanapiga pesa kweli kweli pale. Hakukuwepo, yani kwa kuna mirija. Rafiki yangu mmoja anaitwa Andrew Chaopa anasema anajua mlija, anasemaga mlija.
Kwa usajili wa sasa hivi.
Kwa wale walikuwa wanaishi mle. Lakini sasa hivi walipokuja kugundua kwamba kumbe wenzetu wametuzidi hivi, na Yanga ndio kielelezo cha Simba kuanza kufanya usajili mzuri, na wapa hiyo itawasaidia mbele ya safari.
Hebu tupe kodi hizo, umetupa juu juu kiaja.
Yanga walijua walifeli vipi bro. Hakuna kitu kizuri kwamba ukianguka unyanyuke. Kuna mtu akianguka ndo ameanguka kabisa. Bana mimi mafi shughuli, mimi siwezi tena. Yanga walipopasuliwa na Simba misimu minne mfululizo hawachukui kombe, wakajua kwamba sisi hawa wachezaji wanatufelisha, cheza kwa mazoea, shachukua pesa, majina makubwa, hawafanyi chochote. Engineer akafeka wachezaji 16 wote. Wote home you go, tena wachezaji wenye majina kina Deus Kaseke.
Wewe Juma Abduli, umetusahau, umetusaidia.
Juma Abduli nenda bana, tayari bana. Tayari Juma Abduli nenda bana.
Kina Ndama Falcao.
Falcao Ndama, kina Ngasa, kina Niyonzima, walikatwa watu kina Deus Kaseke baba. Watu wenye Yanga hao walikatwa mle. Unaelewa? Watu wakasema huyu jamaa ana akili timamu huyu. Anaondoa watu wenye Yanga huyu.
Deus Kaseke anatoka.
Deus Kaseke anapokimbiaga vile. Alafu mashabiki wakawa na mind. Ah, yani kweli engineer akaenda Kongo babu. Ameenda akapokelewa kishujaa, yani kama vile mwanampotevu vile, watu wanamkubali. Amefika kule akapokelewa, ndo akamchukua Mayele, chukua Juma Shabani, chukua ni Kibangala, unaelewa vizuri, akaongeza watu pale. Leta watu, baadaye ndo akaongezeka kina Moloko wale pale, kina Jesus, alafu kuna Lomalisa, sio unaelewa vizuri. One mistake one goal. Simba walikuwa wanatawala kwenye hizi ngao. Amekuja tu msimu wa kwanza Engineer Hersi Said, msimu wa kwanza alisema tusipochukua ubingwa niulizwe. Wakachukua nafasi ya pili. Cedric Kaze akaachiwa timu akaenda nayo Moshi. Akashindwa kupata matokeo dhidi ya Polisi Tanzania ile. Ndio Yanga walipopotea. Yanga walipopotea pale, engineer aliposema niulizwe, msimu uliofuata watu wakasema tutakuuliza. Ile tu one take bro, inapigwa na Faridi Malik Musa, diagonal pass inamkuta Fiston Mayele anaijaza ndani, nitolee.
Watu wakaanza kutetema.
Dakika 90 ngoma inaisha, ndio tetema ya kwanza inaanzia pale. Yanga wakachukua ngao bro. Waliochukua ngao wakaja wakachukua ligi, wakachukua na federation. Wakaanza kurudisha utawala wao. Kwa nini? Ni roho ngumu ya Engineer Hersi Said kwamba nilijua shida ni wapi. Alafu hakuna kitu kizuri kama kiongozi aliyocheza mpira. Sasa kuna Chukueni wetu wasaidia mbele ya safari.
Hiyo tuchukue hiyo.
Sasa kiongozi ulikuwa labda mwanasiasa, ukasema mimi naweza kupiga piga maneno, naenda pale kupiga maneno. Bro, mpira uko hivyo. Engineer yeye anajua namna ambavyo unaumia dakika 90, endurance, jua kali, namna ambavyo unakuwa na ule uvumilivu. Mchezaji gani akipoa? Yule ni forward mzuri anafunga magoli, engineer wewe huoni.
Tunaona?
Si ndio?
Tuliona kwenye tabasamu.
Kwa hiyo kuna wakati hata mastrika pale wakifeli, engineer sasa mimi nitavaa jezi nyie. Kwa hiyo anawaonyesha kwa vitendo. Kiongozi mzuri yule, bana, wewe ufungi, wewe Dube ufungi kwa sababu 1 2 3 4 5. Yanga wale pale wamerudi. Lakini Simba walikuwa hawako hivyo. Engineer sasa anaenda kusajili mwenyewe. Mnajua hiyo kitu?
Najua.
Ndio tunajua.
Engineer yeye mwenyewe hamna cheti, eti mtu wakati. Si kuna dalali?
Dalali hamna pale.
Kuna nyumba goba.
Eh.
Mwanangu kuna nyumba goba bana.
Clip za YouTube wanaziita.
Hamna hiyo. Engineer anaenda mwenyewe kwenye field akamvuta Aziz Ki, vuta Pacome, bro, chukua Aucho. Aucho alikuwa ende Simba. Zengwe tu la baadhi ya viongozi wakamkataa Aucho eti age.
Toa ya ukwasi ya toa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.